Ambaye nina vigezo vya kupewa ajira hizi za muda mfupi za serikali, lakini sijawahi kupata hata mwaka mmoja.
Mimi nadhani tuchukue maumivu ya Gen Z tuwasaidie. Leteni mikopo, tuwape vijana hao mikopo.
Ni kongamano la vijana katika mkoa wa Simiyu ambalo limeshirikisha makundi mbalimbali ya vijana wakiwemo wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo. Katika kongamano hili vijana wakazungumzia kile ambacho kinaitwa maandamano ya Desemba 9, ambapo wameeleza kuwa wao hawako tayari kushiriki maandamano hayo.
Sisi katika akili zetu wala bodaboda wangu katika mkoa wetu wa Simiyu hayupo anayewaza maandamano. Tukutoe wasiwasi kama hiyo. Naomba kwanza nikutoe wasiwasi ndani ya mkoa wako wa Simiyu, wilaya zote nilizowasiliana na viongozi wote kutoka mwanzo mpaka leo, hakuna anayewaza maandamano. Sisi tunawaza maandamano ya kutafuta pesa zetu na kufanya kazi iliyotuleta katika mkoa huu, lakini iliyotuleta katika eneo husika ambalo tunaenda kufanyia kazi.
Ningeomba utuaminishe na ututhibitishie kwa umati huu ulioko hapa kwa tetesi tunazozisikia kwamba tarehe 9 kutakuwepo na maandamano makubwa ya kutisha. Sasa tungeomba kujulishwa kwamba hiyo tarehe 9 inaangukia siku ya mnada na ndo siku ya wajasiriamali wengi kufanya biashara zao. Je, kutakuwepo na amani ya kutosha ama tuendelee kuogopa? Na mpaka sasa hivi wengine tunaogopa kufuata mizigo kulingana na taharuki iliyoko.
Usifikiri kwamba ukiingia kwenye maandamano wewe uko salama. Hakuna aliye salama. Inawezekana mzee wangu kama angewahi matibabu angeweza kupona. Niombe sana vijana wenzangu, tusiwe washabiki wa kushangilia vitu ambavyo madhara yake hatuyajui. Tuilinde amani ya nchi yetu, tulinde taifa letu, tusikubali uchochezi wa aina yote.
Niwaombe vijana wenzangu wote, nchi ni nchi yenu, msiunguze nchi yenu, msiunguze nchi yenu. Hakuna nchi nyingine mtakaenda kuishi. Ilinde nchi yenu, hata kama mnatafuta haki. Ukitafuta haki umechoma nchi yako, utaenda kuishi wapi? Hii ni nchi yetu sisi.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anamringi Macha ambaye ameshiriki kongamano hilo amewatoa wasiwasi vijana wakiwemo wafanyabiashara katika mkoa huo kuwa serikali imejipanga na kuwa itahakikisha usalama unakuwepo Desemba 9.
Nataka niwahakikishieni wale watu waliofunga mizigo ya kwenda mnadani waende mnadani, na mnadani waende mnadani. Na mimi nataka niwahakikishie Jumanne nakuja mnadani. Kwa wale watakaokuwa mkiniona niambie bwana tuko hapa, ikiwezekana na kama ni nyama pale tule. Kwa hiyo watu wakafunge mizigo waende nini? Waende mnadani. Sisi tumejiandaa, na tunaposema tumejiandaa, tumejiandaa kuzuia wavamizi, tumejiandaa kuzuia watu nje ya nyie wanaotaka kuwaleteni bugudha.
Kama walivyotangulia kuzungumza wenzangu kwamba utafutaji ni inatakiwa ujikubali. Cha kwanza uwe mvumilivu, uwe mwaminifu, lakini uwe na udhubutu na haitakiwi kukata tamaa. Mimi niliwahi kunyang'anywa mgodi 2018 pale. Ni mgodi ambao tumefika watu hawajui dhahabu, hawajui chochote, lakini nafikia stage unawaambia jamani, tukichimba hapa badala ya vijana wenzangu kusubiri ajira kule serikalini, wewe umemaliza form 6, umemaliza labda chuo, umemaliza nini, badala ya kukota unasubiri ajira, kuna wakati kumbe kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavifanya hapa tayari ukajikuta unajipata, unajichanga, unapata mia mia zako. Hizo mia mia ukizitunza, kwanza zitasaidia familia yako, lakini pia zitakusaidia we mwenyewe na zitasaidia taifa letu kwa ujumla, kwa sababu kupitia kile ambacho unakipata utalipa mapato, utalipa kodi.
Ni wewe mwenyewe, juhudi zako ndio zitakufanya uonekane kwenye uso wa watu. Ametoa mfano mzuri sana mwenyekiti wetu wa wafanyabiashara. Ni kweli mimi ni kijana wake, mpaka leo ni kijana wake, ananituma na ninaenda. Ni kwa sababu mchango wake ndio ulionifikisha hapa. Hata mimi na vijana.
Hello, karibu sana Mashuka Safi TZ, tukuhudumie. Tuna mashuka mbalimbali ambayo ni pure cotton kutoka Uganda na Pakistan. Mashuka yetu ni kuanzia 15,000.
Lakini pia tuna maduveti ya aina mbalimbali kuanzia 30,000 mpaka 40,000. Tuna mito ya sebleni na chumbani, pajama za kike na za kiume, soft blankets, foronya za mito mbalimbali. Karibu sana Mashuka Safi Tanzania. Tunapatikana Mikocheni, mtaa wa Tuvikiwa. Tupigie kupitia 0715267461 au Instagram tunatumia Mashuka Safi Tanzania.